Mmefuzu kwenda robo finali, mmemkaanga US Monastir. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwanza?
Kwanza ulikuwa mchezo ni mzuri na tulisema hawa Monastiri hao Monastiri hawa wanaitwa Mona Lisa, na tuliwaambia tuna chasi nacho mechi ya kule kwao Tunisia, sio kama nakumbuka. Yaani Kibanga anampa mkono amekataa. Kile kitendo ilikuwa kama kiasi. Tukasema hawa watakuja katika Benjamin Mkapa, lazima tupe kisasi. Tumelipa kisasi pale goli 2-0. Lakini nakuhakikishia kisasi hichi ni bado. Tunataka nusu fainali tukutane nao jamaa. Tunataka sasa mbili kwa tupiga mbili tumaliza mbili. Tushamaliza, tushaweka sawa msawaza. Umeelewa? Maana yake hatudai. Tunawadai wao. Tunataka tuwadai katika nusu fainali. Tukutana nusu fainali atuambia. Leo tumecheza mpira mkubwa mzee baba. Mpira Mwamposa pasi upako. Mwanzo mwisho.
Kennedy Musonda unamzungumzia?
Anaitwa Kennedy Musonda Bulldozer. Mlinzi yake nilimwambia mlinzi yake alipokuja nimekasema mikimbio yake Haaland akijifunza kwa Musonda angekuwa magoli 100. Blaza, kocha wa Zambia hapa ni Grant, hapa ni Grant. Akufanya makosa mna Kennedy Musonda. Amemwacha Chirwa, amemwacha Fili, akamwacha mpaka Chama. Kamwita Kennedy Musonda. Kwa kocha Msonda wote anafahamu.
Ay, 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 ay.
Kennedy Musonda maana yake ndio striker ambaye kwa sasa Tanzania mwenye mikimbio mingi ndio yule.
Ay, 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 ay.
Mimi nakwambia katika wana Yanga mchezaji ambaye atauzwa msimu huu Kennedy Musonda. Anapita blaza.
Wayo!
Bwana, mnajiona mkichukua ubingwa wa Confederation Cup?
Kaka blaza, hii unaweza soma mara ngapi?
Wa nguvu.
Nimekwambia hivi msimu huu tusipochukua ubingwa wa shirikisho msimu huu nusu na bendera ka nusu mlingoti mzee baba. Nakwambia ukweli. Blaza, tuna kikosi ambacho ni kikubwa blaza. Blaza, una Tuisila Kisinda, una Tuisila Kisinda, si ndio?
Asante.
Una Eliki Bangala.
Asante.
Una nani? Sio Mayele, Mayele kipindi kile kucheza. Una huyu nani? Sio Monalisa. Una Luka Page sasa Morocco, si ndio?
Jesus huyu hapa Morocco.
2018 wamecheza fainali ya shirikisho. Umeelewa? Hao wana medali ya kafu.
Mudasiri, Mudasiri.
Pia katika vikosi vyote vya kafu ambavyo shirikisho, timu ya wachezaji ambao ni experience yenye medali ya kafu ambao wamebaki ni wa Yanga. Bingwa mtetezi wa Berkane ameondolewa. Kwa Mazo Mamanya medali ya kafu ameondolewa. Timu ambayo imebaki yenye medali ya kafu ni Yanga peke yake. Kwa hiyo sisi kwa mabingwa.
Mwalimu anasema kwamba mnashinda vigoli vidogo vidogo, wao wanashinda nyingi.
Kaka, sasa sikiza. Hao umeona hao Monastiri, umeona Monastiri. Monastiri amempiga bingwa mtetezi wa Berkane, ambaye Berkane ni bingwa shirikisho. Berkane ambaye Berkane amecheza Super Cup, umeelewa? Berkane ndio mdunda Simba golizi. Kwa maana yake bingwa mtetezi ameondoa na jamaa blaza. Haya tumaliza tuweka mbili. Jambo ambalo lilobaki sasa hivi hawa Monalisa tunataka nusu finali. Blaza, nimekuambia kitu kimoja blaza. Nakwambia kitu kimoja.
Woyo!
Hii ndio ilikuwa mechi ya kafu. Jana ilikuwa ni bonanza la kafu blaza.
Ah, bwana unamaanisha nini mwalimu?
Blaza, nakwambia kitu kimoja. Tulisema katika kundi lile wao la jana, marefa wote kasoro moja peke yake. Simba refa, Oya refa, Vipers refa. Mimi nakwambia kweli. Simba ambao unaona bora inakutana na Yanga pigwa nje ndani. Sio maana wale wangekutana na Yanga ya hii wangepigwa hata 100. Kwa sababu wamekutana pipa na mfuniko. Jana ndugu yangu na mimi naambia kweli.
Akina ukwa.
Kampiga mtu ngumi mlevi kadondoka, unasema piga binadamu. Piga Yanga mzee baba.
Akina ukwa.
Brother, hiyo Simba yenye chama. Ngao jamii chama imekopa amepasuliwa na Yanga. Simba yenye chama iko nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Simba yenye chama wamepoteza FA. Simba yenye chama haina hata mapinduzi, umeelewa? Kwa Simba ya chama ni mbovu kuliko Simba. Nyie waandishi mtusaidie. Kwa Simba hii ni mbovu. Jana amekutana na Malofa, Malofa kama Malofa.
Kwa kuna pakuzi.
Wanaenda blaza, wanaenda robo finali blaza. Wanakutana na watapigwa nje ndani.
Woyo, woyo, woyo.
Ngumi ya shingo, ngumi ya leo.
Wanamlinganisha Baleke sasa hivi na Fiston Mayele.
Wanasemaje? Kaka, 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 no, no, no. Kaka blaza, huu ni mwezi mtukufu wa Kwaresima. Kama unaamua kujitumia dhambi za bure, kufanisha Mayele na takataka zile, blaza, unajifunza dhambi. Mayele wazi yake duniani ni Haaland, Benzema, blaza, kaka.
Hatutake radhi. Hatutake radhi.
Mimi naondoka.
Hatutake radhi.
Naomba mimi naondoka bwana.
Baraka na Mayele.
Ah, bwana wanamlinganisha wao, wanamlinganisha wao jaji.
Blaza, Mayele. Blaza, Mayele. Mayele, Mayele. Blaza, duniani. Maseka wote wa Kongo kaitwa Mayele blaza. Kwa nini Baleke hajaitwa?
Eh.
Lakini wanasema mchezaji wao
Haujajibu swali. Maseka wote wa Afrika
Mwalimu, mwalimu,
unijibu wewe
ameitwa mmoja.
mwalimu, mwalimu.
mwalimu sasa ubora uliotazama.
Naam.
Wewe ndio unijibu kwa ubora uliouona.
Mimi nikwambia kitu kimoja blaza. Yaani mimi sio mimi, hahitaji kwenda shule. Zambi zingine usijitumie blaza.
Eh.
Nimekwambia duniani barani Afrika, striker wa Kongo ameitwa mmoja, Fiston Kalala Mayele peke yake.
Mayele.
Duniani ambao unaweza kumfananisha ni Benzema pamoja na Haaland. Ndio type ya Mayele. Mayele hata Yanga pale. Sisi Kwa Mayele sio Yanga. Barani Afrika, barani Afrika hakuna sera kama Mayele barani Afrika kwa sasa. Kwa sasa barani Afrika niambie seka gani? Tubishane kwa hoja.
Mwalimu, tusubiri tumalizie kwanza.
No, hujajibu swali brother.
Tumalizie kwanza hapa, tumalizie kwanza. Tutegemee ukiona kiatu cha ufungaji bora Confederation Cup msimu Jangwani.
Kaka, sio kiatu. Kipa bora tunachukua, kiungo bora tunachukua, mfungaji bora tunachukua, mchezaji bora mashindano tunachukua. Blaza, simama kikosi.
Makombe juu.
Kaangalie kesho watatoa wanaita timu of the week.
Na makombe juu.
Yanga wataenda karibia wachezaji 7. Blaza, tumepiga pia mkubwa mzee baba.
Mwalimu Baka ameanza leo kwa mara ya kwanza.
Blaza, sio Baka blaza. Baka ndo mchezaji pekee duniani ambaye ameweza kuweza kuogelea katika bahari kubwa ya Nungu pekee yake, kuna kila kirefu duniani. Wewe Baka kwa masala mzee baba. Yaani kitu muda mwingine anatakiwa Profesa Nabi mheshimu. Nabi baada ya kumweka Baka, kila mtu anasema mbona Baka manza blaza. Tanzania kuna beki kama Baka. Timu ya taifa inaitwa Baka blaza. Kaitwa wakati mabeki ovyo ovyo ameachwa. Baka ndo mchezaji bora. Kwa leo mechi man of the match ni Baka. Baka anastahili kama ikiwezekana Mama Samia mpe hata wizara au hata waziri wa ulinzi.
Asante.
Kazi kafanya kazi kubwa sana mzee baba. Mashabiki wa Yanga, mimi natoa agizo, mimi kama waziri mkuu. Sasa hivi wiki nzima hii hakuna kwenda kazini, tunashangilia ushindi. Namwambia mama Samia, mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki, mimi ndo mtendaji mkuu.
Samia atulishe.
Mama Samia, kuanzia leo mashabiki wa Yanga wakienda sehemu yoyote, baa yoyote, hoteli yoyote, kula, kunywa, umeelewa?
Atulishe. Tunywe, tunywe, kunywa, kula.
Waziri mkuu nitakuja kulipa mimi. Hapo vipi? Hapo vipi? Nakwambia mara ya mwisho leo ni miaka miwili ya nani? Ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Sio goli ngapi? Si umeelewa? Mama leo ametoa hela, moyo uko safi, katoa hela sio? Na nakwambia brother, pila ya leo hii hapa, pila ya leo tunataka madunduka. Leo tumepeleka ligi kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6. Ni kazi ya Yanga. Brother, ligi ilikuwa nafasi ya 12. Tukaipeleka mpaka nafasi ya 9. Sasa hivi nimepeleka nafasi ya 6. Hiyo ndio kazi ya Yanga. Ligi kuu ni nafasi ya 6 kwa ajili ya kazi ya Yanga. Piga makofi kwa Yanga kidogo.
Waya.
Wamelewa, wamelewa, wamelewa na mvua. Wamelewa, wamelewa, wamelewa na mvua. Wamelewa, wamelewa, wamelewa. Sasa unasemaje? Deriki unasemaje sasa?
Anza kwa kupiga kelele lakini umeziona.
Deriki, sikia kwanza. Sikia.
Hii ndio Yanga.
Deriki, Deriki. Mkanywa maji. Hapo vipi?
But it's a pleasure and honor to play in the quarterfinals after many years.
Na nini cha kuambia wana Yanga? Tayari mmefuzu robo finali mkiwa na mechi moja mkononi.
It shows how good our team is. To go to the quarterfinal with one more match to play is really fantastic. But we must go to Congo to win. We want to win the group, inshallah.
Did you expect this win?
Yes, I did, because I believe in this team. We have a fantastic tactical bench, fantastic players. We don't depend on a single player. We are one a team.
For so many years, Yanga have failed to qualify to the quarterfinals for the first time. As a new CEO, you are part of this success. How do you feel?
Humbled. I feel humbled.